Yesu asifiwe. Basi niko naendelea katika yale mahubiri, naona yamekatika kidogo, lakini naendelea. Nilifikia kuonyesha Miriamu alikuwa ni nabii mke kwenye Agano la Kale, na hebu nionyeshe tena hapo, nisome kwenye kitabu cha Kutoka, tuangalie, je, kweli Miriamu alikuwa ni nabii au la? Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari wa 20 unasema hivi: na Miriamu nabii mke, ndugu yake Haruni, akatwaa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye metali na kucheza. Miriamu akawaitikia. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mstari wa 20 unasema Miriamu nabii mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesoma hilo andiko kuonyesha kwamba katika Agano la Kale manabii wanawake walikuwepo. Bwana Yesu abariki sana. Katika Agano la Kale manabii wanawake walikuwepo, lakini kazi yao ilikuwa sio kuhubiri. Kazi ya kuhubiri ilikuwa ni ya makuhani, walikuwa wanakaa hekaluni wakiwa kama wachungaji katika Agano la Kale. Haleluya. Lakini manabii hawa wanawake walikuwepo. Haleluya. Sasa mimi kwa ufahamu wangu niliposoma Biblia nimeona kuna unabii karama na unabii kipawa. Haleluya. Kuna unabii huduma na unabii karama. Nielezee kidogo alafu ndipo nitaendelea vizuri. Nabii huduma na nabii karama. Kwa hiyo nitatoa mfano vile ambavyo tunasoma kwenye Biblia, tunaona Musa kabla hajaja duniani, unabii ulitoka kwa Ibrahimu. Mungu alipomwita Ibrahimu kwenda kwenye nchi ya ahadi, yani ile nchi ya Kanaani au ya Israeli. Sasa Ibrahimu wakati ametokewa hivyo na Mungu, Mungu akaongea na Ibrahimu akamwambia, uzao wako utakuwa utumwa, watakuwa watumwa katika nchi nyingine kwa miaka 400. Haleluya. Toka wale wana wa Israeli wamekwenda katika ile nchi ya Misri, walipofika kule nchi ya Misri, aliponyanyuka Farao asiyemjua Yusufu, ilipita miaka 400. Ilipofika miaka 400, Musa akatumwa kwenda kuwaokoa. Hasa huyu Musa kabla hajazaliwa tayari unabii ulitoka kwamba kutakuja mtu ambaye atawatoa hawa wana wa Israeli, na unabii ulionyesha kwamba hawa wana Israeli watatoka na huyo mtu. Huyo mtu alikuwa ni nabii, na huyo nabii ndiye aliitwa Musa. Haleluya. Musa ndiye alikuwa nabii. Haleluya. Musa ndiye alikuwa nabii. Sasa Musa huyu ambaye aliongea na Mungu uso kwa uso, tunaona kwenye Kutoka sura ile ya 3, kwenye Kutoka sura ya 3 Mungu anamtokea Musa, anaongea naye kwenye kijiti kinawaka na akicheketei. Na Musa anasema nikienda huko nitawaambia ni nani amenituma. Mungu akamwambia, ukaambia mimi niko nimekutuma. Haleluya. Hiyo tulisoma tukasema ya kwamba huyo ndio mimi niko ambaye alikuja Yesu Kristo akasema mimi ndio mimi niko, kwenye sura ile ya 8 kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 na mstari ule wa 58. Yesu anasema kabla Ibrahimu kuwako mimi niko. Kwa hiyo huyu mimi niko aliyemtokea Musa, haleluya, ndio Mungu aliyemtokea Musa, na huyo ndio Yesu Kristo. Sasa Musa alipotokewa na huyu, haleluya, Musa alipotokewa na huyu alisema naye pale kama mtu anaongea na rafiki yake, kwa sababu maandiko anasema Mungu aliongea na Musa kutoka kwenye katikati ya ule moto. Musa akaambiwa vua viatu, vua viatu, hapa ni mahali patakatifu. Akaongea naye. Haleluya. Hasa hatuoni kwenye Biblia sehemu ambayo Mungu anaongea na mwanamke kwa jinsi hiyo. Ndiyo maana nikasoma lile andiko, napenda turudie tena lile andiko la Hesabu kuonyesha kati ya nabii mwanamke anaitwa Miriam na nabii mwanamume anaitwa Musa, kuonyesha utofauti wake. Ndasoma tena kitabu cha Hesabu sura ya 12 naanzia mstari ule wa kwanza. Haleluya. Hesabu sura ya 12 naanzia ule mstari wa kwanza, tasoma mpaka wa 9. Tasoma kwa jina la Bwana. Haleluya. Anasema hivi: kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikiliza maneno ambayo Bwana anawaambia. Hayo maneno ndio yanaleta utofauti kati ya Musa na Miriamu. Unabii wa Musa na Miriamu, utofauti wake. Tutasoma hapa, anasema hivi: sikieni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo katika mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Mstari wa 9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu, mstari wa 10, kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama yu mwenye ukoma. Haleluya! Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha vile ambavyo Miriamu na Haruni na wenyewe wanajifanya eti ni manabii. Miriamu ni nabii mke. Haleluya! Huyu nabii mke ambaye ni Miriamu anamcheka Musa, ameoa mwanamke Mwafrika. Haleluya! Na alipomcheka hivyo, Mungu akashuka kwenye wingu, akasema na Miriamu, akasema nao, akasema pakiwepo nabii kati yenu, nitasema naye kwa mafumbo, kwa ndoto na kwa maono. Lakini sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu huyo Musa. Yeye atasema naye sikio kwa sikio, mdomo kwa mdomo, hata umbo la Mungu ataliona. Haleluya, haleluya. Na tukaona ya kwamba Musa aliona umbo la Mungu. Haleluya. Narudia tena, Musa aliona umbo la Mungu. Wale wanaosema Mungu haonekani, Mungu anaonekana. Manabii walimuona Mungu. Na kuonyesha baadhi ya manabii waliomuona Mungu. Sasa nitasoma pale panapoonyesha kwamba Musa aliona umbo la Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 20 na kuendelea. Tasoma kwa jina la Bwana mstari wa 20 na kuendelea. Musa anaona uso la Mungu, lakini mstari wenyewe uko kwenye mstari wa 23. Daanzia mstari wa 20, pointi iko kwenye mstari wa 23. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kufukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu. Nitarudia hapo, utaniona. Nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Haleluya. Kwa hiyo Musa anaambiwa utaona nyuma yangu, lakini uso wa Mungu hautaonekana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Musa yeye aliona umbo la Mungu, ila nyuma ya Mungu aliona. Haleluya. Sasa maana hii nimesema nikiwa na maana ya kwamba huyu Musa alimuona Mungu umbo lake. Alikuwa anaongea na Musa, anaongea naye kwa sikio na kwa mdomo, sikio kwa sikio, mdomo kwa mdomo, na umbo la Mungu Musa aliliona. Haleluya. Hiyo ndio Mungu anamwambia Miriam. Sivyo kama wewe Miriam nitasema na wewe kwa ndoto, wewe Miriam nitasema na wewe kwa maono, lakini Musa nitasema naye sikio kwa sikio, mdomo kwa mdomo, hata umbo la Mungu ataliona. Sasa utofauti kati ya Miriam na Musa ni nini? Mungu alipokuja alimpa Musa neno. Haleluya. Mungu alipokuja alimpa Musa neno, akaandika ujumbe. Tuna vitabu kama vitano hivi ambavyo vimeandikwa na Musa kwenye Biblia.
Kitabu cha Mwanzo kaandika Musa, kitabu cha Kutoka kaandika Musa, kitabu cha Hesabu kaandika Musa, kitabu cha mambo ya Walawi kaandika Musa, kitabu cha mambo kumbukumbu, mambo ya nyakati kaandika Musa. Haleluya! Hayo yote Musa kaandika. Sasa Musa ni nabii anayeongea na Mungu. Sasa nabii, Bwana Yesu abariki sana. Nabii karama na nabii huduma. Musa alikuwa na huduma ya kinabii. Yeye sio mpaka aote ndoto ndio aseme Mungu amenitokea. Musa sio hivyo. Musa kuzaliwa kwake kulikuwa ni kinabii. Maisha yake yalikuwa ni unabii. Mawazo yake Musa yalikuwa ni unabii. Kila anachofanya Musa ni unabii. Haleluya! Bwana Yesu abariki sana. Sivyo kama manabii tunaowasema hawa, manabii wa kike na manabii wengine ambao hawajaandika kitabu. Haleluya. Kwa mfano niseme vizuri, niseme hivi ya kwamba unaposoma Biblia kweli utakuta nabii mke. Kwenye Agano Jipya wako manabii wanawake. Kwenye Agano la Kale wako manabii wanawake. Hawa manabii wanawake sasa ni kama mimi na wewe ambao sio manabii, hatuna huduma ya kinabii. Mimi na wewe ndugu yangu unaonisikiza, hatuna huduma ya kinabii. Sasa sisi tukihubiriwa Injili, tukisikiliza Injili tukaamini, tunaamini alafu tunaokoka. Haleluya. Tukishaokoka, Roho Mtakatifu anakuja. Roho Mtakatifu akija, tukijaa Roho Mtakatifu, sasa kila mtu anapewa karama yake kulingana na Wakorinto ile sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ukisoma utakuta kuna karama 9 pamoja na hivyo vipawa 5. Haleluya. Kuna vipawa 5 katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija, vipawa vinaanza kufanya kazi. Kama wewe una kipawa fulani, kile kipawa kinaanza kufanya kazi. Haleluya. Kama wewe una kipawa, una karama, karama inaanza kufanya kazi. Haleluya. Kwa hiyo sasa basi unaweza ukasimama ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, ukasema mambo, ukatoa unabii, na ule unabii ukawa kweli. Bwana Yesu abariki sana. Au ukawa ni uongo. Haleluya. Ndiyo maana kama mtu amejaa Roho Mtakatifu anatoa unabii, tunachukua Biblia tunapima ule unabii na Biblia. Je, huu unabii unaendana na Biblia au unapinga Biblia? Kwa sababu mtu anaweza akawa anatoa unabii, kumbe kajaa mapepo, ule unabii ni wa kishetani. Unabii wa kishetani unasemwa pale, nanyi mnadhani Mungu. Hata tujueje kwamba huyu ni shetani au ni Mungu anayesema? Kwa sababu Mungu anavyosema na watu na shetani anavyosema na watu vinafanana. Shetani anasema na watu kwa ndoto, shetani anasema na watu kwa maono. Mungu naye anasema na watu kwa ndoto, anasema na watu kwa maono. Tutajuaje kwamba haya ni maono ya shetani au ni maono ya Mungu? Ndio ukitoa unabii wako wewe uliookoka ukajazwa Roho Mtakatifu, ukitoa unabii, tunachukua kitabu cha Biblia, kitabu cha kinabii, tunaangalia unabii wako. Je, unafanana na Biblia? Haleluya. Kama haufanani na Biblia, tunasema huyo ni shetani amesema na wewe. Kama unafanana na Biblia inavyosema, tunajua huyo ni Mungu kasema na sisi. Ndio maana Miriamu akitoa unabii, tunachukua Torati ya Musa, tunachukua neno la Musa, tunapima na maneno ya Miriamu ili tujue Miriamu ni mkweli au ni mwongo. Lakini Musa, haleluya, Musa akisema jambo huwezi ukapima, kwa maana ni Mungu anasema. Musa akisema jambo huwezi ukapima. Miriamu na Haruni walipima wakaona Musa amekosea kwa kuoa mwanamke Mkushi, kwa kuoa mwanamke Mwafrika. Wakaona Musa amekosea, lakini sasa wakataka kumrekebisha Musa. Mungu akashuka akampiga Miriamu kwa ukoma, kwa kumsema mtumishi wake vibaya. Kwa hiyo neno la Musa ni la kupimia manabii wenye karama. Neno la Musa ni la kupimia manabii wenye karama. Kwa hiyo huyu Musa anayeandika Torati na huyu Miriamu, Miriamu hawezi kuandika Torati, mwanamke hawezi kuandika Torati. Haleluya. Lakini mwanamke akitoa unabii tunaupima na Torati ya Musa. Haleluya. Kwa hiyo huduma ya kinabii kama ya Musa yenyewe inakuwa ni kipimo cha watu wanaojifanya watumishi wa Mungu. Tunawapima na hiyo Torati. Haleluya. Haleluya. Huo ndio ukweli nao waletea ndugu zangu. Sikilizeni neno la Bwana. Katika siku za mwisho lazima ukweli usemwe. Haleluya. Sasa kwa jinsi hii ndio tunaona Agano Jipya sasa. Kwa jinsi hiyo ndio tunaona katika Agano Jipya sasa. Haleluya. Nitarudia tena kusoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Nitasoma kwa jina la Bwana.
Tulikuwa kwenye Torati kuangalia, je, kwenye Torati manabii wanawake walikuwepo? Hakika walikuwepo, lakini hawakuruhusiwa kunena. Na Agano Jipya tunaona mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwenye Agano Jipya wanawake hawaruhusiwi kunena kama vile Torati inavyosema. Torati ilikataza wanawake wasinene. Tunaona kwamba hata Agano Jipya linakataza. Wakorinto, tutasoma Wakorinto sura ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14. Tasoma kwa jina la Bwana. Sura ya 14 na mstari ule wa 30 na ngapi? Mstari wa 34. Mstari wa 34 unasema hivi. Wakorinto 14:34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Kama Torati ilisema Miriamu haruhusiwi kumkosoa Musa. Miriamu haruhusiwi kumkosoa Musa. Miriamu hawezi kusema na Mungu sikio kwa sikio, mdomo kwa mdomo. Bwana Yesu abariki sana. Na Miriamu hawezi kuona uso la umbo la Mungu. Na hapa inasema mwanamke haruhusiwi kunena kanisani kama inavyonena Torati. Katika Torati sasa mwanamke hakuruhusiwa kuwa kuhani, na hapa haruhusiwi kufundisha wala kunena katika kanisa. Huo ndio ukweli naowaletea. Niendelee. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mstari wa 37, mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo niliyoandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Haleluya! Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba kama wewe unaruhusu wanawake kufundisha na kunena katika kanisa lako, wewe ni mjinga. Haleluya! Sio mimi nayesema, ni neno la Mungu linasema. Sura ile ya 14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari ule wa 37 inasema ya kwamba mtu yoyote anayeweka mwanamke kuwa mhubiri na kufundisha kanisani, huyo mtu ni mjinga. Haleluya, mjinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuitwa mjinga ndugu yangu. Fuata neno la Mungu linavyosema. Usikubali kuitwa mjinga ndugu yangu. Fuata neno la Mungu linavyosema. Sasa kuna watu wengine tunapohubiri injili kama hii, watu wengine wanasema hapana, hapana, hapana. Huyo ni Paulo ndio alisema hivyo na aliwaambia Wakorinto peke yao. Huyo ni Paulo ndio alikuwa anasema hivyo na aliwaambia Wakorinto peke yao. Ndugu yangu, naomba nikuonyeshe, hawakuwa Wakorinto peke yao. Fungua anzia mstari wa 33 hapo uone, nitakusomea kuanzia mstari wa 33. Unakuta unasema ya kwamba ni makanisa yote. Haleluya. Makanisa yote ya watakatifu, mwanamke haruhusiwi kunena kanisani wala kufundisha. Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Haleluya. Ngoja nisome kwanza uweze kuona kwenye Wakorinto sura ile ya 14 na mstari wa 33. Nitasoma kwa jina la Bwana. 33 inasema hivi: kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Ngoja nirudie, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. 34, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Haleluya. Kwa hiyo makanisa yote watakatifu, mwanamke haruhusiwi kunena kanisani. Kama kanisa kuna mwanamke ananena kufundisha, maandiko yanasema hilo kanisa sio la watakatifu, ni kanisa la mashetani ama kanisa la wapinga Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu tuongeze, je, ni kweli walikuwa wanaandikiwa Wakorinto peke yake? Hapo tumeona makanisa yote watakatifu kwenye mstari wa 33 unaonyesha ni makanisa yote watakatifu. Tuangalie sura ya kwanza Paulo alipokuwa anaandika. Je, aliwaandikia Wakorinto peke yake au kila mwanadamu anayejiita Mkristo au kila kanisa linalojiita kanisa la Kikristo la kweli? Wakorinto sura ya kwanza tasoma kuonyesha hapo. Wakorinto sura ile ya kwanza tasoma hapo tuone Paulo anawaandikia kina nani. Haleluya. Sura ya kwanza nasema Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sosthene ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa Wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Bwana Yesu abariki sana. Nirudie tena hapo. Nirudie tena sura ya pili mstari wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto na Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali. Bwana wao, wanaoliitia jina la Bwana kila mahali, Bwana wao na wetu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema kila mahali. We ndugu yangu ambaye unasema ya kwamba wameandikwa Wakorinto peke yake, naona Paulo anasema anawaandikia Wakorinto na kila mtu anayelitia jina la Bwana kila mahali, ambaye ni Bwana wetu. Kwa hiyo ni kila mahali mmeandikiwa kitabu hichi. Acha ujanja wa kuchukua maandiko unayoyataka, yale usiyoyataka unakataa. Acha ujanja we mchungaji, acha ujanja we askofu, acha ujanja we mtume na nabii. Niko kwa ajili yako siku ya leo na kueleza ukweli. Acha uongo, acha kudanganya watu, acha kuhubiri mafundisho ya uongo. Kwa hiyo kila mtu anaandikiwa anayejiita Mkristo kwa kila kanisa na kila mtu anayelitia jina la Bwana. Inampasa kwamba wanawake wanyamaze katika kanisa, hawana ruhusa ya kunena kanisani wala kufundisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama vile inavyonena Torati, na vile vile tunaona kwamba Injili inanena hivyo hivyo. Sasa basi niweke hivi ndugu yangu, haleluya. Hata uoni kwenye Biblia Yesu alipokuwa amekuja hapa duniani alikuwa na mitume wake 12 walikuwa ni wanaume peke yake. Haleluya, walikuwa ni wanaume peke yake. Wewe uoni kwamba pale Yesu alikuwa anaonyesha jinsi inavyokuwa? Kwa nini hakuweka hata mwanamke mmoja? Aliweka wanaume peke yao, aliweka wanaume peke yao. Hiyo kuonyesha kwamba wanawake hawaruhusiwi kuwa wachungaji. Bwana Yesu abariki sana. Ndasoma hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 3, tasoma ukinipa nafasi kuthibitishia maana yake haruhusiwi kuwa maaskofu wala mashemasi. Taenda kukusomea. Haleluya. Sasa siku ya Pentekoste tutaenda kuangalia jinsi Roho alivyoshuka pale siku ya Pentekoste tutakwenda kuangalia jinsi Roho alivyoshuka. Alafu tutakwenda kuangalia wachungaji hawaruhusiwi kuwa mashemasi wala hawaruhusiwi kuwa wachungaji. Haleluya. Tutakwenda kusoma hiyo. Sasa kwa muda huu napenda tupumzike kidogo, lakini shika hicho nilichokuambia. Shika hicho nilichokuambia. Kwa hiyo wanawake watakatifu, wanawake wahubiri, wanawake wachungaji, wanawake, Bwana Yesu abariki sana. Wanawake wachungaji hakuna kwenye Biblia. Wanawake mitume hakuna kwenye Biblia. Wanawake wainjilisti kwenye Biblia hakuna. Haleluya. Sasa wewe unayesema kwamba Agano la Kale ndio lilikataza, Agano Jipya ndio limeruhusu, nimekufunulia kuonyesha Agano la Kale manabii Karama ilikuwepo na alikuwepo Miriam na wengine wote ambao ni manabii wake, lakini hawakuruhusiwa kuhubiri. Haleluya. Sasa nakwenda kufunulia Agano Jipya. Haleluya. Tutaionaje Agano Jipya inasemaje? Kwa hiyo tega sikio lako uwe tayari kusikiliza. Ngoja nishukuru kidogo Mungu hapa kwa haya machache, alafu nakuletea mengine. Basi tuombe. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele yako kutoa shukrani kwa haya machache ambayo nimekuwa nikihubiri. Naomba yakawe msaada kwa mtu fulani ambaye yuko ananisikiliza. Bwana, kila ambaye anasikiliza mahubiri haya, Baba, fungua masikio yake, fungua ufahamu wake ule wa kiroho, akaone kile ninachokuandikia, ninachokihubiri, ya kwamba ni neno la Bwana lililo hai lenye nguvu, akaweze kutofautisha kati ya Mkristo mwanaume na Mkristo mwanamke, na akaweze kutofautisha kati ya kazi za mwanaume na kazi za mwanamke. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Haleluya. Amen. Basi nasema namba zangu tena. Na najitambulisha tena na tena, sio vibaya. Mimi naitwa Wilfred Isaya Mwakatage au Wilfred Isaya Mwakapila. Yote hayo ni majina yangu, kita Mwakapila au Mwakatage ndio mimi mwenyewe. Basi napenda kusema namba zangu za simu. Bwana Yesu abariki sana. 0757 19 74 88. Namba nyingine ni 0676 19 74 88. Nimekupa namba hizo kwa ajili ya mawasiliano. Unaweza ukawa umenisikiliza namna hii, alafu kuna Kitu fulani kinakukeleketa, unaona ya kwamba kama kuna sehemu nataka tueleweshane, na kuruhusu uweze kuniwasiliana na mimi kwa namba hizo. Karibu ndugu yangu, nakupenda. Ndio maana niko nafanya kazi ya namna hii kuweza kufungua fahamu za watu na kusema neno leo kweli. Karibu tushirikiane katika hilo neno la ukweli lililokuja katika siku za mwisho. Bwana Yesu awabariki sana. Amen.